Mpenzi msikilizaji na unaye nitazama hewani, huko nami Dr. Musa Emmanuel, na leo niko na ushauri. Sio kila unayemuona mbele yako atakuwa wa thamani, na sio kila mbele unayemuona mbele yako hatakuwa wa thamani. Thamani ya mtu iko ndani ya kila alichoumbwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu wa nje ni tofauti na mtu wa ndani. Jaribu kuangalia kilichoko ndani ya mtu na ukiishi nacho vizuri. Kumbuka, kilichowekwa ndani ya mtu hakijawekwa kwa kila mtu. Kila mtu kawekwa cha kwake, na kila binadamu aliyepo duniani leo sio yule atakayekuwepo duniani kesho. Na huyo ambaye ataonekana mjinga kwako leo, huwezi jua kesho ndio ataonekana mwalimu wako darasani na atakusimamia. Kwa hiyo jifunze kumheshimu kila mtu, usijifunze kumdharau kila mtu. Watu wengi umewaona, umefanya mengi, pengine wamewahi kutoa vitu vya thamani kwako na wewe ukavichukulia masiara. Yale machozi watakayolilia vile vya thamani ulivyofanya kwao, huwezi ukayalipa wala huwezi kuyazoa. Badala yake utakuwa mtu wa kuhesabu malipo utakayoyapata kutokana na machozi uliyomwaga kwa watu waliokuwa wa thamani kwako. Usipende kuuliza watu wengi, penda kuheshimu kila unayemuona kwenye uso, kwa sababu huwezi jua ni lini wala ni wakati gani na ni yupi aliyebeba cha kwako na atakupatia kwa wakati gani na muda gani. Uwe na usiku mwema.